Yes, mambo vipi wana COK TV, mbele yako ni mimi Sudi Mohamed na ni Alhamisi njema kabisa ambayo nimekutana hapa na Justin Yanga nataka kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya Fountain Gate ambao mchezo huu Yanga ameweza kushinda bao 2. Justin atatupa tathmini yake kama mshabiki wa Yanga na mdau wa michezo. Justin, habari?
Bali ni njema kabisa, mimi namshukuru Mungu, niko poa ndugu yangu.
Hongera kwanza kwa mchezo na alama tatu.
Asante, tunamshukuru Mungu pia kuweza kutuwezesha kupata alama tatu ambazo zinatupa nafasi pia kuendelea kupambana kutetea ubingwa wetu.
Alama hizi tatu zinapata sura ya kusema Yanga bingwa kama ambavyo mmezoea zaidi ya misimu mitatu.
Kawaida ni kwamba ukipata alama tatu unajiongezea nafasi ya kutetea ubingwa au kubeba ubingwa. Ukipoteza alama tatu, kikawaida unajipunguzia alama za kuendelea kutetea ubingwa. Kwa hiyo inatupa pia tafasiri ya kwamba tunatetea ubingwa wetu au tunapambania ubingwa wetu kwa hizi alama za leo.
Justin, sijakuona katika ile mikato ambayo walikuwa wanasema mikato ya Diarra Day, sijakuona nayo kabisa mpaka sasa.
Sijaenda uwanjani. Sijaenda uwanjani, lakini mikato yenyewe naweza kabisa hiyo kidiara alafu na utege fulani hivi. Safi. Kwa hiyo nipo Mwanza, lakini nilikuwa natazama kwenye TV kupitia Azam TV, lakini kuna watu ambao wako Dar es Salaam ambao wameweza kutuwakilisha, mashabiki wenzetu, wanachama wenzetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi hatupo, lakini kuna mashabiki wengine ambao wameweza kuwakilisha pia Diarra Day.
Ilikuwa ni Diarra Day. Inakuwa Diarra Day kwa sababu ni moja ya kipa ambaye ni role model kwa hapa nchini na ni moja ya kipa amefanya mambo mengi sana. Kwa siku hii leo kutoa Diarra Day ila hajaonekana katika safu kikosi cha kwanza leo, hata katika benchi ya kuwepo. Hii haijakuwa imeshangaza watu wengi sana.
Haiwezi kushangaza kwa sababu kama unakumbuka wakati anatoka kule alikuwa akichechemea. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kuna sababu za kutokupangwa katika mechi ya leo, lakini jambo lingine ni kwamba wachezaji wapo wengi. Sio lazima Diarra tu ndo aweze kudaka, hata yule ambaye alikuwa golini ni mchezaji wa klabu ya Yanga na alipwa mshahara na itumikia Yanga, kwa hiyo ana nafasi pia ya kuweza kucheza, lakini Diarra alikuwepo uwanjani. Kwa hiyo sioni kwamba kuna tatizo lolote au kuna changamoto yoyote ya yeye kutokucheza siku ya leo, lakini kikubwa yupo uwanjani ataokota maokoto yake. Lakini pia kifupi kwamba tumempa heshima kama golikipa wetu namba 1 katika klabu yetu. Kwa hiyo mimi sioni kuna shida yoyote.
Umesema utakuta makoto yake na mimi hata ushayatuma kitambo Justin.
Mapema sana, yani mapema sana, yani mimi huwa sichelewi sana, unanifahamu vizuri mtangazaji kwenye, yani ukitoa Mungu, ukitoa mama yangu, kinachofuatia ni Yanga. Yani kinachofuatia ni Yanga. Nadhani mimi sio shabiki yule wa kubembelezwa au kulazimishwa. Mimi ni shabiki ambaye naipenda klabu ya Yanga toka nikiwa tu, naweza kusema kwamba toka naumbwa tu hivi mle tumboni, natengenezwa mle tumboni, nikaanza kuipenda Yanga. Kwa hiyo silazimishwi, ni kitu ambacho kinatoka moyoni. Kwa hiyo linapokuja swala lolote la Yanga, linapokuja swala lolote linalozungumzia nembo ya Yanga, mimi tupo tayari kufanya lolote ili klabu yangu iweze kusimama.
Baada ya mchezo mingi kutokuonekana Michel golini, leo amerejea golini baada ya Diarra kupumzika. Umeweza kumwonaje vipi Michel hasa kiwango chake katika dakika 90 za mchezo huu wa leo? Hasa yupo Asik pia amecheza, watu wengi Kibwana karejea leo, tumemwona rafiki yako kabisa Chikola naye leo kapata nafasi ya kuanza.
Mchezaji yoyote pale Yanga ana nafasi ya kucheza, na nimesema hilo. Yoyote yule aliyesajiliwa klabu ya Yanga ana nafasi ya kucheza. Kwa hiyo pale huwa ni uchaguzi wa mwalimu mwenyewe na mfumo ambao anataka utumie, anajua amtumie mchezaji gani. Kwa hiyo Msheli kacheza akatoka na clean sheet, Chikola kacheza, wachezaji karibia wengi, Frank Assinki kacheza, umeona akaweza kucheza na Dickson Job pale, akaweza kucheza na Boka. Umeweza kufanya vizuri na tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo nadhani kuna vitu vingine vidogo tu vya kuweza kurekebisha, kufanyiwa marekebisho, na hiyo sio kazi yetu sisi mashabiki. Sisi labda ni kuweza kutoa tu hamasa, kuweza kupush ilivyo vitu pia labda viweze kufanyiwa marekebisho, lakini hiyo ni kazi hasa benchi la ufundi, kocha wetu kuhakikisha kwamba anazidi kuitengeneza timu na ukitegemea kwamba hana muda mrefu toka afike mwalimu wetu. Kwa hiyo mimi binafsi naona kabisa kwamba kila kitu kipo sawa upande wa Yanga, wachezaji wapo sawa ambao wanaanza first 11 na ambao wanakaa bench, wote wana jukumu moja la kuhakikisha wanaitumikia Yanga na kutupatia kila ambacho sisi mashabiki na wao wenyewe wanakihitaji.
Unadhani uchovu wa mechi mbili za kimataifa umesababisha leo Yanga wasicheze katika kasi yao ya siku zote ambayo tulikuwa wameizoea?
Kasi ipi ambayo wewe ulikuwa unahitaji?
Yanga leo wameanza mchezo akiwa down sana dhidi ya Fountain. Nachoulizia hicho ni tofauti na michezo miwili ambayo amecheza Farabati na dhidi ya JS Kabylie.
Kawaida kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha hivi. Uchovu upo, lakini utambue pia kuna wachezaji wengi ambao wameweza kupumzishwa. Maana yake ni kwamba unapoanzisha pia wachezaji wengine ambao muda mwingi huwa hawaanzi, tegemea kukutana na vitu kama hivyo. Ndio maana nimesema kwamba kuna vitu ambavyo mwalimu atavirekebisha, lakini pia namna pia ya kubadilisha kikosi, rotation imeweza kufanyika leo. Hivyo vitu ni vya kawaida sana katika mpira wa miguu. Unapofanya rotation utegemee linaweza kutokea jambo lolote, kulingana tu na kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao ni starter ambao huwa wanaanza, umeweza kuwapumzisha labda kutokana na sababu mbalimbali kama ambayo umeweza kuisema ya uchovu. Lakini ufupi ni kwamba wachezaji wote wana jukumu la kuitumikia Yanga. Narudia, wachezaji wote wana jukumu la kuitumikia Yanga na kuhakikisha kwamba wanacheza na kuhakikisha kwamba wanakuwa bora zaidi kila mechi. Kwa hiyo ambao walikuwa benchi, nadhani leo pia wameweza kuonyesha kile ambacho kinastahili, lakini watazidi kuimarika zaidi na zaidi na kupata game time ili waweze kuimarika zaidi na zaidi.
Mtani wako mida ya saa 1 anacheza dhidi ya Mbeya City ambao mchezo wenu wa kwanza Mbeya City mtoa suluhu. Unaona vipi watani wako wanaweza kutoboa au inakuwa vipi?
Sina maoni zaidi, lakini tu lolote mimi liwakute. Sina maoni zaidi, lakini lolote liwakute. Yani
Lolote ndio lipi hilo? Maana ni mengi. Inaweza kuwa ni ushindi.
lolote lile liwakute. Yani unaposikia neno jambo lolote liwakute, hiyo huo sio ushindi. Hiyo ni jambo baya, jambo lolote baya, yani wao liwakute. Kwa hiyo mimi sina la kuzungumza zaidi kuhusiana na watani zangu, kwa sababu naweza kusema kwamba kwa upande wa mafanikio hao ni maadui zangu. Kwa hiyo wao lolote liwakute. Kwanza sina muda wa kuzungumza na timu za aina hiyo. Sina muda wa kuzungumza na timu ambayo ina sifuri. Yaani kila kitu ni sifuri. Mashindano ya kimataifa ukienda pale kila kitu kinasoma sifuri. Yaani wao ni wa mwisho na watazidi kuwa wa mwisho siku zote. Kwa hiyo sina haja ya kuzungumza. Mimi nataka nizungumze na wenzangu ambao tuko kule, ambao tuna azi moja. Walitucheka sana, walituzungumza vibaya sana, lakini Mungu yuko upande zote. Kwa hiyo sasa hivi Mungu yuko upande wetu, na wao acha waipate hiyo sifuri. Na walikuwa wakizungumza pasipo kujua kwamba mpira ni uwanjani unachezwa dakika 90. Mwisho wa siku sasa hivi kila kitu ni sifuri, 0, 0. Kwa hiyo mimi sina time nao kabisa, lolote wewe liendelee kuwakuta tu.
Maana yake unaombea mchezo dhidi ya Mbeya City kwamba lolote liwakute wapate tena 0 point leo.
Yaani siombei. Yaani siombei, nataka iwe hivyo. Yaani kuomba sasa hapo nimetumia binadamu sana. Mimi nataka iwe hivyo. Yaani nataka iwe hivyo. Na inawezekana hicho kitu kikatokea tena. Ukapata 0.0 tena leo.
Kwa hiyo wewe unafurahia sana ukiona vuguvugu hizi kelele zinazotokea upande wa pili kwa mtani wako, ndio unaona yapo hapa ni sawa zaidi.
Mimi binafsi na enjoy. Na enjoy sana sana sana. Nisiwe muongo. Kwa nini wewe muongo? Mimi na enjoy sana, lakini pia huwa nafurahi sana ndugu zetu wale wa Kariakoo ambao wana ofisi, ofisi iko pale, haijulikani kwamba ni ofisi, haijulikani kwamba ni frame pale Kariakoo, wenzetu wale Makolo. Mimi huwa nafurahi sana watu wa Simba wakiteseka. Mimi nafurahi sana watu wa Simba wakigombana. Mimi nafurahi sana watu wa Simba wakifungwa wakipata sifuri. Kwa kila kitu mimi huwa na enjoy sana. Nadhani natazama tu hapa au natazama mashabiki wa Yanga sasa hivi tunang'aa, tunapendeza, tunanenepa. Kwa hiyo kiufupi Mungu yuko upande wetu, tunamshukuru. Lakini sisi tunafurahi sana wenzetu wakilia, wakiteseka tu. Yaani hiyo ndio furaha yangu, yani nafurahi sana.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans, kama wewe mmoja wa mshabiki wa Young Africans kwa hapa Mwanza na msemaji wa matawi ya Mwanza mjini hapa.
Neno la mwisho, tuendelee kusupport klabu yetu sisi mashabiki, wanachama, kwa kulipia kadi zetu. Yes, na tunaelekea mwisho wa mwaka hapa. Kadi zile sasa tutaanza upya sasa mwezi wa kwanza, kwa hiyo inabidi pia tujipange kwa ajili ya kulipia ada zetu. Lakini pia jambo lingine ni kwamba tuendelee kuwasupport viongozi wetu, wachezaji, ili tuhakikishe kwamba Tunafikia yale malengo ambayo tumekusudia kwa msimu huu. Lakini jambo la mwisho ni kwamba pia tuna safari. Kuna mechi ambazo zinakuja sasa. Tawi la Yanga Mwanza mjini tumeshajipanga sasa hivi, tuna muda kidogo hatujasafiri, nadhani wewe ni shahidi. Kwa hiyo tuna mpango sasa wa kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mechi ambayo itatuhitaji sisi mashabiki, kuhakikisha kwamba tunatoa mashabiki Mwanza, tunapeleka kama ni Zanzibar, kama ni Tabora, ni wapi, sisi tutasogea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaisupport timu yetu. Sisi ni Yanga, Yanga Mwanza mjini, sisi ni Yanga kweli kweli.
Yes, wana COK TV, nilikuwa na Justin Yanga ambaye ameelezea mambo mengi sana juu ya klabu yake na amesema yeye watani wake anamwombea wapate alama 0 hiyo hiyo. Ya, mimi ni Sudi Mohamed ambaye niko mbele ya kamera na nyuma ya kamera ni Fimon Mawazo. Ili kupata interview hii tembea katika ukurasa zetu.